Utajipanga siku nyingine. Ndio Msongozi?
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imeweka mkazo mkubwa katika kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini Tanzania. Licha ya jitihada hizo, kuna baadhi ya maafisa wanakwamisha wawekezaji. Je, serikali inatoa kauli gani kwa watendaji wa aina hii? Asante.
Unaweza ukajaribu kutoa hata mfano kidogo, Jacqueline? Maana kwa waziri wa uwekezaji naye ajifunze ni ukwamishaji gani unaotokea.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Wawekezaji wanapokuja nchini, unakuta labda kwa mfano anaenda labda katika mkoa wa Mwanza, anataka aweke kiwanda cha usindikaji wa samaki, lakini unakuta kwenye labda sekta ya ardhi au kwenye halmashauri zetu katika sekta mbalimbali wanakuwa wanaweka vikwazo mbalimbali, labda kutengeneza mazingira labda ya rushwa na mambo kadha wa kadha.
Asante. Sasa umeeleweka mheshimiwa.
Asante.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msongozi, mbunge kutoka mkoa wa Ruvuma kama ifuatavyo. Serikali yetu kwa sasa tumeweka utaratibu mzuri sana wa uwekezaji na tunaendelea kuhamasisha uwekezaji nchini wa ndani na nje ya nchi. Natambua kwamba tulipoanza kutoa wito wa uwekezaji kwa yeyote mwenye nia ya kuwekeza hapa nchini, tulianza katika mapito mbalimbali. Watendaji wengine walikuwa hawajajua filosofi ya serikali, lakini pia maeneo muhimu ya uwekezaji bado yalikuwa hayajachanganuliwa. Serikali ya awamu ya tano imeweka utaratibu mzuri sana, kwanza kwa kuunda wizara ya uwekezaji ambayo sasa itashikilia sera ya uwekezaji kwa ujumla. Lakini pia serikali ina chombo kinachoshughulikia uwekezaji, Taasisi ya Uwekezaji Tanzania TIC, ambayo sasa tumerahisisha mambo yote ya uwekezaji yako hapo ndani. Anayetaka ardhi anapata huko ndani, anayetaka mambo huduma za TRA anakuta huko ndani, usajili wa kampuni anakuta huko. Sekta zote zinazogusa uwekezaji sasa zinapatikana pale TIC, kwa maana tumeanzisha one stop center ambayo kila mwekezaji anapokuja shughuli zote zinaishia hapo. Lakini pia tumeleta mamlaka kwenye ngazi za mikoa na halmashauri kupokea wawekezaji wenye nia ya kuwekeza kwenye ngazi hizo, na mikoa sasa itawezesha kuhakikisha kwamba mwekezaji huyo anapata huduma ya uwekezaji na atapata maelekezo sahihi. Yako mambo yanawezeshwa huko huko kwenye ngazi ya halmashauri au ngazi ya mkoa, lakini mengine lazima yaende TIC na mengine lazima yaende wizarani kukutana na waziri kwa ajili ya sera ya ujumla. Kwa hiyo kwa utaratibu huu, kama bado kuna mtendaji anakwamisha uwekezaji, huyo atakuwa hana nia njema na nchi yetu. Na popote ambako wananchi, waheshimiwa wabunge, unaona kuna mtendaji wa serikali tumempa jukumu la kusimamia shughuli za serikali ikiwemo na uwekezaji, uwekezaji ambao sasa kila siku tunatoa wito watu wawekeze, tena wawekezaji wa ndani na wa nje ya nchi, na anakwamisha process hiyo, hatua kali dhidi yake zitachukuliwa. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba bado serikali inatoa wito wa uwekezaji na tumerahisisha uwekezaji kwa sababu pia tumekuwa na vikao na makundi mbalimbali ya wafanyabiashara, wawekezaji. Mheshimiwa Rais amekutana na wafanyabiashara wengi, wawekezaji wengi, na sisi watendaji huku chini tumekutana na makundi hayo mbalimbali, tukapata kero zinazowagusa hawa wafanyabiashara. Na sasa hivi tumeandaa mfumo, tumetengeneza ile blueprint, kile kitabu ambacho kinaonyesha mabadiliko ya mifumo mbalimbali ya uwekezaji ambayo inarahisisha uwekezaji hapa nchini kuwa uwekezaji rahisi zaidi. Na ndio kwa sababu sasa unaona idadi ya wawekezaji nchini inaongezeka, na tunaendelea kupokea kero za wawekezaji ili tuendelee kuboresha. Na niendelee kutoa wito kwa wawekezaji wote wasihofu kuja nchini. Tuna ardhi, tunazo maliasili, lakini tuna rasilimali za kuendeshea kilimo na uwekezaji huo kama ni viwanda.
Au kutaka kuchakata madini, tunayo. Muhimu zaidi ni kufuata sheria na kanuni na utaratibu wa ndani ya nchi ili uweze kuwekeza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumesikia, tumepata ujumbe wako. Ndani ya serikali tutaendelea kusimamia vizuri kwa watendaji ambao hawaelewi bado filosofi ya serikali na malengo ya nchi kwa ajili ya kuleta uwekezaji ulio sahihi na bora. Lakini mazingira ya uwekezaji kwa sasa tumerahisisha na tutaendelea kurahisisha zaidi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru kwa majibu hayo mazuri sana. Tukumbushe tu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, mlikuwa mmetuahidi kwamba bunge hili tungeletewa sheria inayohusiana na masuala ya blueprint. Kwa kuwa bunge hili haijaja, tunatumaini kwa vyovyote vile basi bunge lijalo, Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji, msiingie mitini tena. Bunge lijalo mtuletee ili iendane na ahadi ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais wamekuwa wakizitoa.